Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa wana wa Mungu, niwakaribishe tena katika mwendelezo wa lile somo letu, Wajue Maadui wa Ndoa Yako. Tulikwisha kuona utangulizi, sehemu ya kwanza yani wazazi, sehemu ya pili mawifi, sehemu ya tatu mashemeji, sehemu ya nne majirani, na leo sehemu ya tano marafiki. Ndugu mpendwa, unapoingia katika maisha hayo ya ndoa, hasa ndoa kama sakramenti, tukirejea maandiko matakatifu, kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 2 mstari wa 24 inasema hivi: mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mke wake, nao watakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo sasa, rafiki kuliko marafiki wote ni mke wako au mume wako au mwenzi wako wa ndoa. Kwa hiyo yote mtakayofanya kwa wakati wowote lazima kuwe na mawasiliano. Kwa nini mawasiliano? Kwa sababu ni mwili mmoja. Kusipokuwa na mawasiliano, mnaanza kujigawa wenyewe. Ndoa nyingi zimeshavunjika licha kwamba wanaishi, kwa sababu walishaanza kujigawa. Kadri mnavyojigawa na kuwa mbali na uasilia wa maisha yenu, hakuna ndoa. Hakuna ndoa. Mawasiliano ni muhimu sana katika ndoa. Chochote mnachofanya katika ndoa yenu lazima kuwe na mawasiliano. Kwa mfano, we baba unatoka na marafiki zako, mnaenda mnakunywa, mnakula, mnastarehe mpaka manane ya usiku, mke wako hajui. Huyu mke wako pale nyumbani si furniture. Ukumuoa akae nyumbani kama furniture. Na hata kama akuwepo katika tafrija ile, unapofika we baba, kama ni mtu unayejali, unapiga selfie, unamtumia mke wako. Siku hizi mawasiliano yamekuwa viganjani, vidoleni. Unampelekea mke wangu, niko sehemu fulani na fulani, niko na fulani na fulani, na hawa ndio. Kwa nini unafanya hivyo? Ulimwengu wa leo umebadilika sana. Mambo mengi yanafanyika, mauaji, watu wanatekwa, watu wanafanyiwa vitu vya ajabu. Kwa hiyo mke wako likitokea la kutokea, anajua anzie wapi, anajua mume wangu alikuwa na nani, wakati gani. Inasaidia sana. Haya, kuna mambo mengine tunachukua yale mambo ya kizamani kabisa. Utasikia mwanamke hafai kujua kila kitu cha mwanamume. Haya ni mambo ya kienyeji, yamepitwa na wakati kabisa, pitwa na wakati. Haya, unakuta hati za viwanja mke hajui, mikataba yako ya biashara mke hajui, watoto hawajui. Alafu sasa cha ajabu, anayejua ni marafiki zako uliokutana nao kwenye bar na kwenye kilabu na nyama choma, ndio anayejua, na huko ndipo ulipoweka hizo documents. Leo linatokea la kutokea, familia inabaki maskini wa kutupwa. Na hili naloliongea si hadithi, si hadithi, limetokea, limetokea kabisa. Anafariki ndugu, awe baba mdogo, baba mkubwa, kaka, nani, alikuwa na uwezo, ana biashara zake, anafariki, kila kitu kinapotea. Wakati mwingine wakina mama wanafanya juhudi wa kujua pale mlipofanya haya mambo yenu, mlipofichaficha hizo documents. Kama mmoja alimwambia mume wake, we baba Neema, angalia, mbona lile duka pale linaitwa Umoja Family lile, mbona semekana la kwako, alafu unalificha na vielelezo vyote vinaonyesha ni la kwako. Jamaa akang'aka, akabadilika kweli, amemkunjia uso. Hivyo mwanamke umekosa nini hapa nyumbani? Majibu haya la kwanza, hivyo mwanamke umekosa nini hapa nyumbani? Unakula, unakunywa, unavaa, nimekununulia na gari, unataka nini cha zaidi? Mke Wako amekuwa kiroba, amekuwa kiroba cha kulishwa, amekuwa feni cha kukaa nyumbani. No, haya ni mawazo ya ajabu kabisa haya. Sasa unafikiri ukimpa hayo yote ndio umemkamilisha? Mkamilisho kwa mke wako ni wewe, na anayekukamilisha wewe kama baba pale ni mke wako. Hakuna ukamilishano hapo sasa. Kama wewe umeshampa, umemlisha mavyakula hayo, vinywaji umempa, nguo umemnunulia na gari umemnunulia. Sasa hiyo ndio umemaliza, kama baba umemaliza. Hey, come on. Umefanya vya nje sana. Unaweza usimnunulie hata hilo gari wala usimnunulie hata hizo nguo, lakini uwepo wako kwake ni shibe, usikivu wako kwake ni shibe. Anapokuwa na mahangaiko, uwepo wako wewe ni shibe, hata kama umpi chochote. Mbona tunaona mambo mengi mazuri tu. Kuna watu wanaishi maisha ya ndoa hawana chochote, yaani ukiwakuta ni wana furaha, furaha kweli. Kwa sababu gani? Wamepokeana, wanasikilizana, kuna mazungumzano, kila kitu ni cheupe pe, hakuna usiri usiri. Haya, baba anawang'aka, anamwambia nimekununulia yote, kwa hiyo nini unachotaka zaidi? Unataka roho yangu? Chukua sasa. Achukue roho yako apeleke wapi? Ana benki ya kuweka roho yako? Ni Mungu tu, ni Mungu tu. Hapa tumewekeza kwenye marafiki kuliko mwenzi wako wa ndoa. Na wakina mama hawajabaki mbali nao, kina mama hawa mashoga zao, yaani mambo ya familia ya kwake wanafahamu mashoga kuliko hata mume wake anayejua. Wakati mwingine kumsema vibaya mume wako mbele ya hawa, ukisikiliza maneno wanaoongea wakina mama wakiwa kwenye hivyo vikundi vyao hivyo, vikundi vyao hivyo vya habari bila mustasha, yaani habari bila maelezo, yani utashangaa. Namuona mwenzake anaanza, shoga niambie, afadhali ya mume wako bwana, yaani mume wangu yaani afadhali tu, afadhali hata na chuma chakavu, kwa sababu chuma chakavu ukikichukua unaweza ukakitengeneza ukapata nondo ukajengea nyumba. Mume wangu hafai, hafai. Sasa sikiliza bomu linalotoka kwa mwingine huko, mnaongea vibaya kuhusu mume zenu. Mwanamke mwenye busara na hekima, hata akisikia kwamba bwana wake ni jambazi huko jinsi, atamtetea huko nje. Akija nyumbani akishampikia vizuri mume wake, amekula, ameridhika, furaha iko, akiwa chumbani sasa anamwambia mume wangu acha wizi, iko siku atakuchoma. Vipi? 1, 2, 3, mkiwa chumbani, mambo yenu ya siri, mume wako atakusikiliza na atakuwa na adabu kweli. Lakini sio unamchamba mbele za watoto sebuleni. Uwe makini, ataondoka na hiyo reception yote. Time and space, unamwambia nini, wapi na kwa nini, akiwa katika hali gani. Somaneni tabia, somaneni temperature zenu, mjue. Na hapo mpelekea ujumbe. Hakuna mwanamume asiyesikia kwa mwanamke mwenye utulivu, hata akiwa mkorofi kiasi gani, nasikiliza. Sasa pale unapomwambia mambo ambayo hakuwahi kusikia, time and space, wapi, kwa wakati gani, akiwa na hali gani, hilo la muhimu. Haya, baba unaweza kukuta anahangaika kweli nyumbani, hangaika, chakarika, akikupata anampa mke wake, mke wake naye akikipata akikai, anachukua robo tatu, 75% kwenye vikoba, kwenye vikoba huko anakopesha hata marafiki zake. Nyumbani pale kumezorota, hata akipata yani ni hivi, hela ya mume wake ni ya kwao yote na ya kwake, ya kwake yeye haiguswi, haiguswi, yeye ni mambo yake. Sasa unajua kwenye hizi familia kuna mambo yale madogo madogo hapo nyumbani, msaidie mume wako yale chumvi chumvi, sukari sukari. Mwache mume wako afikirie mambo makubwa ya familia kubwa, ujenzi, mambo ya makubwa makubwa haya.
Watoto kusoma na nini, mambo makubwa makubwa haya. Mwachie mume wako. Lakini mambo madogo madogo wewe unajaribu kuyasolve. Sasa mume wako anafika tu tap mlangoni, unaanza risala. Unajua mna chumvi, unajua mna hiki, unajua yani unajua mwanamume unasomewa, unajua hizo mpaka unafika mahali unachanganyikiwa. Marafiki, kwenda makini sana, kwenda makini sana. Kuna marafiki wengine hasa kina baba hawa, unakuwa na marafiki ambao kwanza hawajaoa, hawana mke, muda wote ni kwenye vigengegenge. Kuna mababa wengine hata nyumbani hawalali, wanalala kwenye marafiki zao, hapo marafiki wenyewe hawana hata familia. Vijiwejiwe, wewe ni baba kuishi kwenye vijiwejiwe tu, kunywa kunywa vikawa kawa kwenye vijiwejiwe, stori za ajabu ajabu. Lini unafikiria kuhusu familia yako? Lini unafikiria kuhusu mke wako? Lini unafikiria kuhusu kesho yako? Yaani kila siku Jumatatu unamkuta pale kwenye vikao vyao hivyo sasa. Mpaka yani visuruali ukiangalia hivyo akina baba hivi visuruali mpaka vina magoti ya. Hajui hata siku gani ya kubadilisha nguo. Hajui. Sisemi tusio na marafiki. Unapokuwa kwenye maisha ya ndoa, sio tu kuwa na marafiki, chagua marafiki. Chagua marafiki. Marafiki wanaoongozwa na malengo, sio mradi marafiki tu. Akina mama, unapokuwa kwenye ndoa, chagua rafiki ambaye anakuachia alama. Alama za nini? Mifano mizuri kwenye familia kwake. Sio marafiki ambao wameshindikana. Kuna ambao wameshindikana. Sisemi hata hao tusiwachukie, kaa nao, lakini unapokaa naye uwe mfano mzuri ili naye abadilike au mzuri kama wewe. Hili lisipofanyika, wapendwa, familia zetu zinasambaratika. Haya mama, sijakataa, una uhuru wa kuabudu. Yaani wewe mama, wewe Jumatatu mpaka Jumatatu kanisani tu. Leo tuna fellowship si wapi? Leo tuna fellowship si wapi? Leo tuna kongamano wapi? Iringa tuna kongamano, Songea tuna kongamano, Mwanza, Dodoma. Mwaka mwanamume hajawahi kukuona. Ukifika nyumbani tu mume wake akaanza kuambia kitu, hey, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Simama katika kinywa chake. Simama kinywa chake, asiongee kama baba. Unataka kumziba mdomo kwa kutumia Biblia. Akina mama. Na ndoa nyingi zimevunjika kwa ajili ya haya mambo. Unamthamini rafiki uliomkuta na mchungaji sijui nani kuliko mume wako. Yaani mume wako pale nyumbani afurukute, yani akiongea tu mchungaji, eh baba, eh baba, eh baba. Mume wako kila kitu pale nyumbani. Mheshimu marafiki, kaa nao kwa akili pia. Chagua marafiki wanaongozwa na malengo, wakufikishe hapo unapofikiri. Anayekushauri vizuri, lakini marafiki wengine wa ajabu ajabu, achana nao. Msaidie asiposaidika, achana naye. Tumsifu Yesu Kristo. Basi niwaombe, unaposoma habari hii, ukimaliza basi au unapoanza tu like na subscribe ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo wa vipindi vyetu hivi. Basi Mungu awabariki. Tuwatakie siku njema. Asante.